Mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba Mwenge wa Uhuru tutaukimbiza katika halmashauri ya wilaya ya Songea kwa takriban kilomita 86.3, na katika halmashauri nzima itapitia katika miradi 8 kwa pamoja ikiwa na thamani ya milioni 401,513,114 na senti 67. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwaka huu 2022 ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru zinahusiana na sensa ya watu na makazi chini ya kauli mbiu sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo, shiriki kuhesabiwa tufikie maendeleo ya taifa. Maana yake ni kwamba inatakiwa tushiriki kikamilifu zoezi hili la sensa ya watu na makazi ifikapo Agosti 23. Sensa ya watu na makazi ni utaratibu wa kukusanya, kuchambua, kutathmini, kuchapisha sambamba na kusambaza taarifa za kidemografia, kiuchumi na kijamii za watu na makazi yao katika nchi kwa muda maalum. Lengo likiwa kutambua idadi ya watu kwa umri, jinsia, umiliki wa mali, hali ya uhusiano, ajira, elimu, hali ya vizazi na vifo, mahali wanapoishi, hali ya ulemavu sambamba na makazi yao. Zoezi hili la sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022 ni zoezi la awamu ya sita, ikiwa zoezi la awamu ya kwanza lilifanyika mwaka 1967 baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964, na zoezi hili kwa mara ya mwisho limefanyika mwaka 2012 likiratibiwa na Ofisi ya Takwimu ya Taifa vikishirikiana na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Hivyo ndugu zangu Wanasongea, zoezi hili la sensa ya watu na makazi huzingatia utaratibu wa kuchukua taarifa au wa kuhesabu watu mahali walipolala usiku wa kuamkia siku ya sensa. Hivyo ndugu zangu, zoezi hili ni muhimu sana na inatakiwa tushiriki wote kwa hali na mali kuhakikisha tunashiriki zoezi hili kwa sababu lina manufaa makubwa kwa serikali yetu na taifa kwa ujumla.